Watoto wetu sisi walipigwa kama majambazi, walipigiwa yowe shambani.
Waliponichukua hapo ofisini waliniweka mpaka saa 1, akaniambia toa 200,000.
Hii imekaaje?
Ni baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mkalama wakiwasilisha kero zao kwa mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba, ambaye yupo kwenye mwendelezo wa ziara yake ya kutatua migogoro ya wananchi katika wilaya zote za mkoa wa Singida. Akiwa katika wilaya ya Mkalama, wananchi wamemweleza mkuu huyo wa mkoa namna wanavyosulubiwa na viongozi wa vijiji katika umiliki wa ardhi, huku wakimwomba awatue mzigo huo ili wafanye shughuli za kujitafutia riziki kupitia mashamba hayo bila bughudha.
Shamba tumelimiliki zaidi ya miaka 36 tangia afariki tu marehemu kakaangu. Tumeanza kufukuzwa na kijiji cha Mtundua, wanatuambia hilo shamba kaka yetu alikuwa analima kimkataba. Tukiwaambia watupe huo mkataba hawatupi. Tumeenda paka kwa OCD, nadhani ametusikiliza. Tumeitwa paka kwa mkurugenzi, tumesikilizwa, lakini pasipo mafanikio. Tumekuwa tunaambiwa sisi ni wavamizi wa kutoka wilaya nyingine. Alafu tarehe 21 mwezi wa 12 watoto wetu sisi walipigwa kama majambazi, walipigiwa yowe shambani. Mpaka sasa wakaambiwa na mkurugenzi waliachia hilo shamba, OCD akawaambia waachie hilo shamba, hawajaliacha mpaka leo. Hatuna sehemu ya kulima, ndio hilo shamba tengemezi.
Nimelima eka kama 12 hivi. Nimemaliza kulima, kesho yake nataka nilime niliwahi mgonjwa wangu, nikatumiwa serikali ya kijiji ikanifuata kwamba umeingia umelima shamba la kijiji. Nikasema jamani, shamba mbona la mzee Mkumbo tena tumelinunua zamani sana 2003 2003, sasa hivi miaka 20 sijaona mtu aje aseme la kijiji. Basi nikaondoka hapo nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani sasa, kwanza aliponichukua hapo ofisini waliniweka mpaka saa 1, akaniambia toa 200,000.
Tulikuwa na shamba la kijiji ambalo lilichukuliwa na kijiji miaka ya nyuma, tukaendelea kama hifadhi ya kijiji. Baadaye akajitokeza mtu kwamba anataka kujenga shule. Tukaita mkutano wa hadhara, akasema wazazi wangu, naomba nijenge shule, na sisi tulikuwa na kiu ya elimu, tukasema anajenga shule. Kumbe huyu alikuwa na mbinu ya kutunyang'anya kijanja. Tukamwandikia mwitasari ajenge shule, lakini toka alipopewa mpaka sasa hata jiwe hakuna.
Kufuatia kero hiyo, mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amewaamuru viongozi wa wilaya ya Mkalama kutatua kero za wananchi, huku akisisitiza kuwa kamwe viongozi wa vijiji hawapaswi kuamua hatima ya wananchi wa Mkalama.
Hawa ni wakulima, asset yao ni land. Sasa kama land yao haiwaletei faida, haina maana. Hatuwezi kuondoa umaskini wao kama hawawezi kufanya kazi shambani, na wanaofanya wafanye kazi shambani ni sisi viongozi. Tafadhalini sana, naombeni ndugu viongozi, tutekeleze wajibu wetu. Viongozi wa halmashauri, naomba niwaulize jambo moja. Ujiulize swali moja kila mkuu wa idara kwamba hivi mimi nikienda ofisini Jumatatu mpaka Ijumaa nimefanya nini kwa ajili ya wanamkalama? Sio swala kuwa na ofisi tu. Tumeelewana jamani? Lazima tuwe na uwezo wa kujiuliza. Lazima kwamba nimekaa Mkalama miaka 2, miaka 3, miaka 4, mwaka mmoja, nimetatua matatizo ya watu. Haiwezekani wananchi wako pale, matatizo yapo kila siku. Tumeachia serikali za vijiji na watendaji wa kata ndio wanaamua wanachotaka wao. Sisi hapa wilayani, DC upo, Dedi upo, wakuu wa idara mpo, lakini kuna mabwana wakubwa kule kwenye vijiji wanafanya mambo mabaya ya kuonea watu, hatuwezi kuyakubali. Ni kwamba nyie mmeamua hamjui kinachoendelea kwenye kata, kinachoendelea kwenye vijiji. Naombeni tutoke ofisini, twendeni tukatatue matatizo ya watu. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Twendeni tukatatue matatizo ya watu. Unajua haiwezekani tunakaa miaka yote tatizo lipo, wote tunaliona na hatulitatui, hatueleweki. Mmenisikiza jamani? Naombeni sana. Na kwa hili jamani, mimi mtanisamehe, nataka kutatua matatizo ya watu. Mimi ni muumini wa haki, ni muumini wa kutatua matatizo ya watu. Yale ambayo ni ya kisheria Yaende kwenye sheria yakafanyiwe maamuzi. Lakini haya ambayo ni administratively kwa ajili ya sisi viongozi tunafanya uzembe tu, hapana. Lazima uzembe uishe, tutatue matatizo ya watu. Na hatuwezi kuwaachia wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji na kata, wao ndio waamue hatima ya wananchi wa Mkalama. Hiyo hapana. Nakuomba DC na mkurugenzi, nipelekeni, najua nyewe mna act, nipelekeni ujumbe kwa mabosi zenu kwamba moja ya ujumbe nilioleta leo strongly, naombeni tusiwaachie wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji na wakata kuwa ndio wameshikilia hatima ya wananchi wa Mkalama. Hapana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukukaribishe tena, lakini tukuahidi kwa dhati maagizo yote uliyoyatoa, maelekezo yote uliyoyatoa tutayafanyia kazi, na taarifa yako kama ambavyo umeagiza tutaiwasilisha kwenye dawati lako Jumatano bila kuchelewa. Tunakushukuru sana.
Kwa habari moto moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.